Tena naye yule atakupa nini? Hey!
Mke wangu, nimechoka balaa. Maji nimeyatolea huko. Yaani hapo nimeshuka nimepandisha, nimeshuka nimepandisha. Yaani ndio nimeyapata. Yaani eneo lote hili hapa hamna maji.
Kwa hiyo kama umechoka nikusaidie nini?
Mimi nilikuwa tunajisemea tu. Kwa mke wangu nimechoka. Yaani nilikuwa tunaongea tu basi.
My eyes missing you,
My feeling loving you, my head needing you, my mind carrying you, my heart just for you, baby. You know, to love is never die, never die.
Wife material. Mke wa mzee. Mke wa mbabu.
Au mwenye nyumba.
Karibu na vipenzi vyangu.
Asante mama mwenye nyumba.
Mama mjengo. Ila nyinyi wagomvi.
Kwani mmekuja kunikejeli au mmekuja kunisalimia?
Tuje kusalimia udugu wetu. Dada hana jema huyu. Tusipokuja usema marafiki zangu tangu niolewa wamenitenga, wana hawapendi mafanikio yangu. Tumekuja unaongea. Tumepita kule tukakuona shoga yangu, tukasema tukamsalimia shoga yetu. Kufika hapa mama mazingzong. Jamani, ndele huna shukrani wewe.
Hapo sasa shoga yangu sasa hivi umetukimbia wenzio vijana vya 7,000 sababu ushavuka huko sasa hivi mambo ya jumpsuit dada. Kama kina Jokate sasa hivi sasa unatuna magome gome.
Si babangu ananitunza. Tafuteni wakoni watunze na nyinyi.
Kwa mwanaume yupi? Huyo mzee wa avyo ndio tubabaishe sisi. Ai, ka chefu.
Shoga yangu sasa hivi una nywele nzuri kama za Malkia Mweusi. Nani anakusuka shoga yangu? Mtaani siku hizi usuki.
Huyo mume anayemtaka Amina ndo anayenisuka. Ndio umekoma kazi yako kula.
Mwanaume gani? Unajua ni mzuri. Eh? Rangi ya mtume. Unahangaika nini na vizee babu wewe?
Huyo mzee ndo ananitunza. Mnaniona hapa na nauli kwa sababu yake yeye.
Mwanaume gani? Mwanaume mvaa misuli. Mwanaume muda wote na misuli, suruali havai.
We mzuri bibi wewe, achana naye, yule atakupa nini?
Ah, Tina jamani, Tina. Shikamoo shemeji.
Shikamoo shemeji.
Shem kama shem. Shem la dunia. Shikamoo.
Wewe ndo kila kitu kwangu mimi. Ea, ea, mimi ndo kila kitu kwako wewe, wewe. Wewe ndo kila kitu kwangu mimi. Ea, ea, mimi ndo kila kitu kwako wewe, wewe. Mimi ndo kila kitu kwako wewe, wewe. Wewe ndo kila kitu kwangu mimi. Ea, ea, mimi ndo kila kitu kwako wewe, wewe.
Nyanya, tangawizi, biringanya.
Wewe mzee vipi? Una maana uliokuta hapa kwamba ni mashati au? Kujipitisha mbele kama tai tu.
Haikuhusu.
Inanihusu. Ndio maana unafanya kazi za wanawake. Kufua wewe, kwenda sokoni wewe, kazi zote yaani unataka ufanye wewe tu. Unaona watoto vya elfu mbili.
Wewe kaka vipi? Hebu kuwa na adabu. Huyu si sawa na babako. Maneno gani unaomwambia? Mapenzi hayana umri. Kama yamewashinda, yeye ameweza.
My eyes missing you, my feeling loving you, my head needing you, my mind carrying you, my heart just for you, baby. You know, to love is never die, never die. You know, to love never die.
Leo ni mwendo wa nyama.
Nangu leo umejua kunifurahisha.
Sasa leo ni mambo ya kuchemsha chemsha. Chemsha afu weka chumvi.
Nangu, si unajua inatakiwa tuende kwa shangazi.
Ah, hilo nalijua lakini sasa sikumbuki ni siku gani. Hebu nikumbushe, nikumbushe.
Kesho. Afu nguo chafu.
Na sasa si ndio ufue? Ili kesho tu mapema tuondoke.
Amna, nikifua kucha zangu zinaharibika. Fua tu wewe, mimi nikapike.
Kumbe tatizo iko kucha. Basi wewe nenda kapike. Kufua nitafua.
Haya, ngoja nikapike.
Wewe ndo kila kitu kwangu mimi. Ea, mimi ndo kila kitu kwako wewe. Wewe. Wewe ndo kila kitu kwangu mimi. Ea, mimi ndo kila kitu kwako wewe. Wewe.
Yasmin! Yasmin!
Abe!
Sasa maji umepeleka wapi?
Walikuja marafiki zangu kama nimewapa maji waoge.
Wale ndio watimua muda ule?
Eh.
Sasa utafulia nini sasa?
Nikachote tu maji mpaka uongee. Mimi naenda kupika.
Okay. Yes.
Abe.
Ina maana leo umelala jinsi, ndio?
Nataka nilale na nini?
Sikiza mke wangu. Fanya tu hata kama umesahau. Kidogo tu.
Mimi bado mdogo. Hayo mambo sijazoea.
Hujazoea au hujawahi kuyafanya?
Eh, sijawahi kuyafanya kiufupi.
Ila mke wangu, nini maana ya kuwa na mwanamke? Nini maana ya kuwa wanandoa? Tunapokuwa tunaona kama hivi, unajua ni kitu gani ambacho kinakuwa kinaendelea. Lakini mke wangu, miezi 5 sasa hivi. Hivyo vile mimi mume wangu wa mwili gani?
Basi Jumamosi utakula.
Jumamosi. Inamaanisha kesho kutwa. Kweli mke wangu?
Kweli.
Basi. Naomba basi unikumbatie.
Nikumbatie, lakini sitaki usumbufu. Ukinisumbua unikumbatie. Usinisogelee.
Usipige basi Pepsi. Kama punda anaonyesha mateke.
Nakwambia usinisumbue.
Mimi nimekushika tu wala sio kama nakusumbua. Kwani unaona kama nakubonyeza bonyeza?
Sogea huko tulale bwana, nimekushinda kunikumbatia basi. Na usingizi usinisumbue.
Wewe. Wewe. Vipi?
Kichwa. Kichwa mke wangu.
Wewe niambia siende duka la madawa.
Kichwa.
Kwenye
Nauma sana kichwa. Kinauma sana sana. Mke wangu.
Kwa hiyo
Kuna 1000 iko pale. Nenda kachukue pale.
wewe siku zote unanifungia ndani, leo unaniruhusu kutoka nje.
Leo simetokea tu dharura.
Una miguu, naomba unyanyuke uende.
Mke wangu. Naumia mwenzio.
Utanipa nini tena?
Nitakupa ubongo uende ukachukue dawa.
Hey! Hiyo 1000 itanipeleka wapi mimi?
Sasa mke wangu tena basi nipeleke hospitali.
Asubuhi unanisumbua sumbua tu. Unanyikanyika nini? Macho mengine bwana.
Lakini mwanangu, leo nabeba jukumu la babako ikiwa mimi ni shangazi yako. Naomba usinifiche kitu chochote kile. Uniweke wazi kila kitu ili nijue nitakusaidiaje. Maana wewe ukinificha nitashindwa mimi jinsi gani nikusaidie. Kwa hiyo niweke wazi kabisa.
Shangazi, ndio maana niko hapa. Unafahamu kuwa ndoa yangu ina miezi 5. Lakini katika kipindi hicho chote mke wangu hata siku moja hajanipa mimi huduma. Kwa hiyo yani yeye kila siku, leo kavaa pensi, kesho kavaa suruali, kesho kutwa kavaa jinsi. Yani ndio hivyo, yani toka tunaanza mwanzo wa ndoa yetu mpaka hivi leo. Sasa sijui shangazi, unanishauri vipi hapa?
Yawezekana labda ule umri aliokuwa nao unachangia. Maana umemuoa yule binti bado ni mdogo. Na pia bado hajajua zaidi umuhimu wa ndoa yake. Hebu tujaribu kumpa muda. Akikaa akili ikakua, ataelewa nini maana ya ndoa.
Yani hapa nilipo kila sehemu manundu, kila ukimgusa mara akakupiga kibuti, ukimgusa akakupiga. Yani ni hivyo shangazi yangu. Ni kweli nyumba yangu inakosa raha. Kitu kuta tumekaa mchana hivi, yeye Tanzania hakuna tatizo lolote. Hasa au akiona labda watu, yani anajifanya ni mwema sana. Lakini akiondoka tu, hata kama mchana huwa labda najaribu bwana mke wangu, basi hata kidogo hataki. Ikifika usiku pia hataki. Sasa shangazi, mpaka hapo nadhani mimi nafanyaje?
Kweli haya yamekuwa mazito. Na maji ukiyavulia nguo sharti kuyaoga. Mimi kesho alfajiri nitafika pale nyumbani nizungumze naye. Na mengine pia ambayo hayajui kuhusiana na ndoa nitamuelekeza. Na imani kila kitu kitaenda sawa mwanangu.
Ningefurahi sana wewe ndio ungekuwa somo yake. Yaani haya yote yasingetokea.
Usijali. Hapo kwa ajili yako.
Sharon, unajua mke wangu, uzuri wako, macho yako, tabasamu lako, chochote kile ambacho Mwenyezi Mungu akujalia katika mwili wako, nikizidi kuvitazama ndio vinazidi kuongeza upendo ndani ya moyo wangu. Nakwambia tu kweli, jambo ambalo siku zote namshukuru Mwenyezi Mungu ambalo kanijalia kwenye maisha yangu, kunikutanisha mimi na wewe. Lakini sio hata kwa nini nimefanya hivyo. Kuna wakati nafsi yangu inauma kwa kila kitu nilichokifanya. Naona kabisa kipo sawa.
Kitu gani? Kwani kuna nini mume wangu, mbona unasema hivyo?
Alikuwa mdogo mno na hajawahi kufanya kitu chochote kile kwenye maisha.
Alikuwa ni mdogo? Nani? Kwani kipindi ambacho mimi sipo ulifanyeje?
Alinipa vitisho sana. Akasema nikijaribu kufanya kuna kitu kibaya sana kitanikuta.
Mbona sikuelewi unachoongea? Hebu ongea nikuelewe. Maana naona hata sielewi unachokisema.
Naogopa.
Unaogopa?
Naogopa hadi kuzungumza.
Ni nini mume wangu? Mbona hivyo? Tatizo ni nini? Mbona unakuwa hivyo?
Hamna tatizo.
Karibuni.
Asante.
Na huyu umekuja kufanya naye nini?
Kwa kweli shemeji, sisi tunajua tunakosea. Sisi ni binadamu, lakini pale tunapokosea tunakuja kuomba msamaha.
Nimemkuza, nimempa talaka moja. Kuna vitu kanifanyia yani ambavyo mimi hata sikuvitegemea. Hii mimba hapa ndio chanzo. Sasa siku zote namuuliza, hii mimba umeipata wapi? Haniambii mimba umeipata, nikamfukuza enda huko kwao. Sasa nataka hapa mumuondoe. Sitaki kumuona hapa.
Unajua shemeji, sisi ni binadamu, tunakosea. Na tunapokosea tunakuja kuomba msamaha. Tuomba basi utuelewe. Huyu ni ndugu yetu, ni mke wako. Kaona kosa lake, ndio maana kamekuja kukuomba msamaha. Hebu tusikilize. Sisi ni binadamu. Hali alionayo hii, ataenda wapi? Na wewe ndio mume wake. Hii ni aibu. Ni aibu shemeji.
Jasmine, usingemwambia shemeji ukweli. Unajua ukweli unamweka mtu huru. Jaribu kumwambia ukweli, labda atakuelewa. Mwambie ukweli. Umeelewa?
Mimi nasema ukweli, naomba unisamehe. Kweli nilibakwa, ila unakumbuka kipindi kile unaumwa.
Dada vipi?
Samahani.
Shida nini? Ujala?
Mume wangu anaumwa.
Anaumwa? Anaumwa nini?
Nenda dukani kupatia dawa, anaumwa kichwa.
Ah, dawa. Okay, dawa gani unaenda kumchukulia?
Panado.
Ah, sasa sikiliza nikwambie. Hizo Panado haziwezi kuponyesha kichwa haraka haraka, mimi ni daktari. Tuendelee? Tuende hivi nikupe dawa.
Wapi? Una duka la dawa?
Nina duka, mimi ni daktari.
Ah, twende.
Nisikilize basi. Shida nini? Nisikilize nikwambie, tambua ni mtu mzima. Hakuna masuala ya kulia hiyo. Wewe.
Nilikuwa hivyo.
Anko. Sitaki kuamini yale ambayo nimeambiwa ni kweli. Kwanza kwenye mfuko umebeba nini?
Hiyo ndio salamu kwanza.
Samahani. Heshima.
Swala la mimi kuoa dogodogo wala haikuhusu. Naomba unisikilize. Vijana wengi pale mtaani naona tu wanatoa macho. Kawa dogodogo, kawa dogodogo, sio kawa mtoto 2000, lakini ukitaka uniuze mjomba, na wewe uniambie hivi.
Ah, basi anko. Mimi nilikuwa nakutania bwana, nisikutanie.
Sasa katika siku ambayo umenikosea mimi mjomba wako ni leo. Wewe unahitaji jeuri?
Ah, basi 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 mjomba. Ah, mjomba utaniwe.
Nimemsamehe. Nimemsamehe mke wangu. Lakini
Tunaenda wapi?
nikwambia usinichanganye, tunaenda kwa mjomba.
Unanivuta unaniumiza mkono. Unambi.
Wewe.
Jamani mume wangu. Vipi tena? Mbona uko hivyo? Mume wangu. Mume wangu shida nini? Mbona uko hivyo? Jamani.
Chizi.
Jamani.
Jini mahaba. Jini mahaba. Jini mahaba. Jini mahaba. Jini mahaba. Jini mahaba.
Unaniumiza sasa. Hebu amka.
Jini mahaba. Jini mahaba.
Mume wangu.
Jini mahaba.
Tulia basi.
Jini mahaba. Nakupenda sana mke wangu.
Wewe ndo kila kitu kwangu mimi. Ea, mimi ndo kila kitu kwako wewe. Wewe. Nafunguka sasa na kueleza ya moyoni. Nahitaji sana kuwa na wewe maishani. Zile nyota na mwezi vishuhuda angani. Kwako sijiwezi, taswira zangu kwako machoni. Sina pesa, sina gari, wangu lazizi. Ninayo nafasi nyingine tena, au vipi? Sina pesa, sina gari, wangu lazizi. Ninayo nafasi nyingine tena, au vipi?